Miaka yote Jumatano ni siku ya mnada, lakini ilikuwa ni taharuki tu ya wananchi, walizusha kwamba kuna matukio, kuna baba na watoto wake wawili, ni watoto wake wa kuwazaa wale watoto, lakini walizusha kwamba ni watoto ambao labda sio watoto wake, na baadaye ikatokea taharuki kubwa, ile taharuki ambayo ilipelekea sasa wananchi kujichukulia sheria mkononi, na baadaye wakavamia kituo cha polisi na kufanya uhalifu mkubwa, ikiwa pamoja na kuchoma gari iliyokuwa maeneo ya pale eneo la polisi. Lakini nawashukuru jeshi la polisi, walifanya kazi nzuri ya kutuliza ghasia, na baadaye wananchi walitawanyika. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwataka wananchi, swala hili ni swala sio zuri na swala la kujichukulia sheria mkononi. Ni vyema kwa sababu watuhumiwa wale wananchi walikuwa tayari wameshafikishwa polisi, kwenye vyombo vya usalama, walitakiwa wafate taratibu, wazingatie sheria za nchi kama ilivyo Tanzania ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wasiendelee kujichukulia sheria mkononi, kwani sheria inapochukuliwa mkononi inasababisha athari ya wale watu wengine ambao hawakuwa kwenye tatizo hilo, pelekea hata kupata vifo vya watoto wawili ambao takriban miaka 18 kama ambavyo imetolewa kwenye taarifa. Kwa hiyo niwashauri sana wananchi wazingatie taratibu.